Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kwa hiyo katika wasanii uliotutajia umesema kwamba ni wasanii ambao unawapenda, unapenda nyimbo zao, sio kuwapenda kimahusiano, si ndio?
Mhm.
Katika hawa ambao umewataja, labda nani ambaye ni zaidi katika kuzipenda nyimbo zake katika wale watano? Ulimtaja Louis, ukamtaja Diamond, ukamtaja nani, umemtoa Harmonize ukamweka nani? Umemtaja Jaiva pia, lakini umemtaja na Marioo. Katika hawa nani ambaye anakupa melody ya kipekee zaidi?
Ya kipekee. Louis. Anajua sana kuimba. Yaani hana nyimbo nyingi si vile kama wenzie, lakini yaani ukisikia nyimbo yake moja, sasa nyimbo zake za wenzie kama 10 hivi.
Moja favorite song kutoka kwa Louis kwa upande wako ni
Kuna nyimbo ametoa juzi. Ametoa juzi ya mapiano.
ile ndio unaipenda sana?
Ya nzuri kinoma yani.
Lakini first time kumjua ulimjua kupitia wimbo gani Louis?
Nilimjua kupitia nyimbo yake ile, nimesahau inaitwaje.
Hennessy.
Yeah, Hennessy.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kumcheki Louis labda kuzungumza naye?
Kumcheki kuhusu nini?
Kwa sababu nimeona ina maana Bongo msanii wako ambaye ni kipenzi zaidi ya wote ni Louis. Ndio ambaye unapenda sana nyimbo zake kwa Tanzania.
Yaani no, sio kipenzi. Nope. Ila yani kati yao niliowataja, he's the best.
Okay.
Yeah. Sema tu ndo hivyo, sijajua kama ni hajapata chance, I don't know, lakini he's
Sasa tume hajapata chance ya kufanyaje?
si unajua ukimfananisha yeye na bosi wetu Diamond, Diamond atakuwa ndo msanii ambaye tuseme anafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania. Sijajua kwa sababu mimi sio mtengeneza zile charts za sijui mataifa na nini, lakini kusema ukweli, yani kwa mfano mimi ndo ningekuwa na yeah, Louis is the best.
Okay. Nazitengeneza zile. Okay.
Anafanya poa sana. Sema
Ndo Louis ana show. Ana show nadhani kesho kutwa hapa atakuwepo Kidimbwi. Unalijua hilo?
sifahamu, simfuatilii.
Unafuatilia muziki wa Louis lakini Louis mwenyewe humfuatilii, si ndio?
Nimesikia nyimbo, yani nyimbo nimepita nimeisikia. Sio kama namfuatilia, no. Nimepita sehemu nimesikia nyimbo watu wanapiga nikasema okay, nyimbo ya nani? Ya Louis nzuri ya.
Okay. Ukiambiwa uchague kati ya Enjoy na Sumu, utachagua wimbo gani?
Kati ya nini?
Enjoy na Sumu.
Enjoy na Sumu. Sumu ni ipi? Ile ya Alikiba na Marioo?
Yeah.
Ah, zote nzuri.
Lakini moja ambayo unaona ni the best zaidi ya nyingine kwa upande wako ni
Bora ni enjoy kili ki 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 ki.
kwa nini unapenda sana Enjoy?
Nyimbo ni nzuri. Yeah, nyimbo ni nzuri.
Okay.
Of course nyimbo zote ni nzuri. Lakini mimi napenda kuenjoy. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kama umeichagua Enjoy, it means pia wewe ni fans wa sana wa Diamond Platnumz, si ndio?
Na Jux pia.
Diamond na Jux wote wawili. Okay. Tukitoka kwa upande huo, kuna wasanii wengi hapa Tanzania. Nadhani kwenye interview ya kwanza tulofanya nimekuuliza hili swali na nimeona ulivyolijibu ni kama ukunyosha maelezo. Nimeona bora nikuulize tena ili tupate hayo maelezo kwa mara ya pili. Tanzania, msanii gani ambaye kwa kweli unampenda? Yaani ambaye msanii unaona kabisa kwamba huyu nampenda kweli kweli. Yaani tuachane na masuala kwamba kimuziki, kimapenzi, kimahusiano, kinini, nampenda ni nani?
Mtanisamee kidonki.
Hebu ongea tu ukweli. Unajua wewe pia una mashabiki wanatamani kujua mtu ambaye tunamshabikia anampenda nani. Eh? Lakini pia kumpenda msanii si dhambi.
Okay, sio dhambi. Na naomba nimsamee kidogo.
Sawa.
Ila mtu ambaye kusema kweli, yani mimi yani naweza kusema ni msanii fulani hivi ana heshima nini, yani mtu poa, yani hata ukiangalia sura yake mwenyewe unaona kama ina sura ya upole. Ni Tommy Flavour.
Tommy Flavour wa Kings Music.
Tommy. Yeah.
Ndio ambaye unampenda Tommy Flavour all the way kutoka Kings kwa Alikiba, si ndio?
Yeah, I appreciate him.
Kwa nini? Kwa hiyo hicho kigezo cha kwamba ni mtu fulani mtaratibu, tabia yake anaonekana mpole, ndio sababu ya wewe kumpenda, si ndio?
Yeah, of course, yani sijui nikwambie nini ila namkubali.
Umesema ana heshima, mshawahi kukutana naye labda akakuonyesha hiyo heshima ambayo umeongea, au umewahi kusikia stories zake kwa watu, au unamuonaga tu kwenye video anaonekana kijana fulani hivi mtulivu?
Of course mimi sijai kutana naye wala sina ukaribu naye wowote, lakini namuona tu, yani jinsi unavyomuona hata kwenye video, kwenye picha, ni mtu fulani hivi mstaarabu, mpole, yani unaweza kusema kwamba huyu mkaka.
Okay. Kwa siku hivi unaweza kupitia kwenye page ya Tommy mara ngapi kuangalia alichokiposti au picha zake?
Jamani, mi sipitagi pitagi sana huko.
Lakini unapitiaga.
Of course napita na sijui kama nimemfollow, sina uhakika, ila namkubali. Alafu pia yani namkubali in short.
Muda tuna picha yake labda, mbona naona una picha nzuri nzuri umetengeneza like this.
Hapana, sina picha yake.
Hakuna picha ya Tommy ya hivyo umetengeneza.
Sina picha ya Tommy. Kwa nini nifanye hivyo? Namu appreciate. I love him.
Okay.
He's a good guy.
Siku moja labda ukipata time labda ya kukutana na Tommy, ukakutana naye ghafla ghafla ti mmekutana sehemu fulani nyinyi wawili mmetulia, kipi unaweza kumwambia?
Yani kwanza tatizo kwamba okay, mimi sio mtu wa kuongea sana. Na
Wewe utakaa kimya, utamsikiliza yeye anasema nini?
mimi nitamsalimia tu just like, lakini
Mara ghafla unasikia wow, beautiful. Nimekuelewa, utasemaje?
eti nimekuelewa. Ah, wewe nawe jamani, ndo nini tena sasa?
Wewe mwenyewe si umemuelewa, kwa hiyo akikuelewa hakuna shida.
Akinielewa haina noma.
Okay. Pale Kings wapo vijana wengine pale wengi wengi pale. Wote unawajua?
Wote nawajua?
Nauliza unawajua wote wale?
Okay, mi namfahamu kuna Tommy. I don't know Kili na nani yule mwingine.
Kila na Chidi washaondokaga kitambo sana.
Ah, basi wengine mi siwafahamu. Labda Alikiba.
Alikiba,
Au Abdukiba naye.
Keituga,
Keituga, namfahamu Keituga.
Vanilla.
Vanilla, yeah.
Okay. Wote hao unawafahamu, lakini umeona pale ambaye kwa upande wako kabisa anakuaga anakushikilia ni Tommy.
Siwezi kusema ananishikilia. Yaani lakini nikisema namkubali kwa wote wale mi namkubali Tommy.
Ushawahi kuona kile kifua kile, ile tattoo ushawahi kuiona?
Sijawahi kuona.
Ushawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Natamani siku moja kuiona ile tattoo ipo mkono wa kulia.
Bwana, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Okay. Kati ya Tommy na Andazi unachagua nini?
Nachagua Tommy.
Okay, sawa. Na labda unaweza kuchukua nafasi hii kutuma meseji yako kwa Tommy kama shabiki, lakini pia kama mtu unayemwelewa. Unaweza kumwambia neno lolote kupitia kamera zetu.
Nimwambie neno lolote. Hello Tommy, mimi ni shabiki yako na kukubali sana. Kinoma noma.
Na upendo unachangia.
Na upendo unachangia. Namkonyeza kidogo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,